Bwana Kigelegele, kidogo na maswali ya kizushi. Naweza kukuuliza?
Ya kizushi tena?
Kidogo tu.
Bwana we. Ya kizushi?
Sio mabaya sana.
Sio mabaya sana.
Bwana, kuna game gani ambayo mlishawahi kupigwa ukaumia, yani mpaka ukakata tamaa kabisa ya kushabikia Yanga?
Kwenye kukata tamaa hapo, hiyo ndo hiyo sijawahi kuwaza kukata tamaa. Ila mimi game ambayo imewahi kuniumiza kwenye akili zangu timamu, kwenye ushabiki wangu, achana na hizo zilipendwa huko, sijui Yanga sijui alipigwa 5 nini, mimi sikuwa karibu na klabu yangu. Kuna game ambayo tulifungwa goli 4 na Simba au Makolo au Mafutunyo, Masimbris, Madunduka. Ile game tunapigwa chuma 4. Kwanza nimeondoka nyumbani nimeshatamba sana. Ilikuwa ni game ya FA nakumbuka. Nafika uwanjani, tumekaa pale mbele kwenye bomba pap. Sasa tuangalia game. Ha? Kashangaa tukapigwa chuma ya kwanza. Na wafungaji wa magoli yale nakumbuka alikuwa ni Fraga Miquissone, Mzamiru wanne alikuwa nani? Chama. Chama. Na goli la Chama ndo bado nalikumbuka siku ile. Da! Yaani wamezuia pale kina Shishimbi tata mara. Hilo lilikuwa goli la Miquissone. Kapiga Chama. Shishimbi kazuia. Akadeshwa hivi na Miquissone kama anapiga. He? Mwanangu sasa kama yani mimi niseme ni kama alimtengea. Akampa sifa Chiko. Nakumbuka tulipigwa chuma 4 na Faisali naye akatupia goli moja, 4-1. Ile game sitasahau, roho iliniuma sana vibaya mno. Yaani niliumia. Yaani muda ule nimekaa pale yani mpaka ni ujue na enzi hizo sasa kipindi hicho cha kama unakumbuka nilikuwa nasema acha itue. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda yenyewe ni ya kwetu, pote la pote, acha tuwe. Hicho kipindi hicho kweli ilikuwa ni balaa. Ndio hicho kipindi, yani hiyo game iliniuma vibaya mno sana. Sitosahau. Lakini kwa kuwa yashapita fresh, maisha yanaendelea na tulishasahau, tushazika.
Bwana, umetuambia game ambayo ishawahi kukuumiza. Ipi game ambayo ilikufurahisha yani mpaka ukiwa unaona wana Simba unajisikia kama yani uambie kitu fulani hivi? Game gani ambayo ilikufurahisha sana?
Game leo nifurahisha. Ninaruhusiwa kutaja hata mbili au tatu au moja tu?
Unaruhusiwa kutaja hata mbili.
Maana wale usije kanibana baada. Game leo nifurahisha kwanza. Ya kwanza ni ile game ambayo tulifuzu au tuliqualify kuingia makundi ya CAF Confederation. Goli likifungwa na Stephane Aziz Ki, tukimpiga Club Africain katika ubora wake. Yani tena yani Mwarabu kweli. Mwarabu tena tuseme yani toleo jipya yule. Anapigiwa mpira mwingi mpaka unamwagikia. Inapigwa mpira mrefu na Djigui Diarra. Inamkuta Faridi Musa. Faridi Musa anairudisha kwa Shua Boy. Shua Boy anaipiga kwa nani? Kwa Mayele. Mayele anaiseti kwa kichwa pa, inakutana na Aziz Ki. Aziz Ki anaipress ndani kwenye nyavu cha. Nilipata furaha kubwa sana, nilifurahi. Na Makolo Mafutunyo waliongea sana, maana walikuwa wanatutesa kila ukigeuka hivi, hamjawahi miaka sijui mingapi hamjaingia hata ndani ya kundi. Bebe bebe bebe. Tukatinga makundi. Nilifurahi sana, nilishangilia mpaka sauti ikaisha na mwili ukaugua. Mimi huyo. Yaani mimi nikipata furaha ninajua kuitumia na nikipata maumivu naugulia. Mimi huyo. Game nyingine ambayo ilinifurahisha sasa, game ya kuingia ya finali. Finali. Tunakwenda kucheza finali ya CAF. Pwete la pwete hatukupata kombe, lakini kuifika tu finali. Yani finali original, sio wale wenzetu wanakuwa wanatusimulia simulia. Na sisi tulishafika finali. Ukiwaambia basi leteni medali, wanakuja na vizibo vile visoda vile.
Na nini?
Medali za Mapinduzi wanazo.
Make kwanza hapo ncheke au nishacheka. Wewe sasa ile medali ya Mapinduzi ile ni ya kafu ambayo hata ukienda pale Jangwani utaikuta, na tayari tumeshaiweka makumbusho. Ukienda makumbusho unaikuta. Yanga Africa ishaleta medali ya kafu Tanzania. Sisi hao. Na game nyingine sambao iliyonifurahisha. Tano ni tano, tano ni nini? Tano ni tano tu. Mtu kala tano, tano takatifu, tano hazina mbambamba, tano zilizonyoka, anapigwa goli, alafu yeye mwenyewe anafurahi. Yaani ushapiga mpinzani wako, ananuna, alafu baadaye anafurahi. Yaani hiyo game ndio ilinifurahisha sana. Sisi hao game tatu zangu muhimu hizo ambazo zimenifurahisha. Tano. Unapigwa tano na mpira mwingi. Sio zile tano zake zile makando kando kibao. Wewe unamfunga mtu tano penalty tatu. Unaona una nani nimempiga Yanga tano. Yanga afungu, ukiona Yanga amefungwa, ujue anatafuta sawabu tu. Yaani ukiona Yanga tumefungwa, sio kwamba sisi tumefungwa, ni sisi wenyewe tunakuwa tunatafuta sawabu za kutusaidia tuweze kufanya vizuri katika michezo mingine inayofuata. Sisi huwa hatufungwi. Yes.
E bwana, tunakuonaga sana pale bomba la mbele ukishangilia, lakini tunategemea labda kuna changamoto ambazo unazipitia ukiwa uwanjani. Ni changamoto gani ambazo unazipata sana sana ukiwa uwanjani kwenye furaha na huzuni?
Katika kitu chochote unachokifanya hakikosi changamoto, hususan staili yangu ya ushangiliaji. Nimekuwa na staili ambayo kiukweli inakera kwa mtu ambaye mimi sio upande wake. Na kuna watu wengine wanaojua nini maana ya football, nini maana ya michezo. Kwa hiyo wanakuwa na enjoy, wanafurahi, lakini changamoto kubwa hususan kipindi timu nayo ilivyokuwa nafanya vibaya, yani kejeli ni nyingi. Nakutana na watu kipindi hicho mara tunafungwa, wewe mpumbavu wewe, inawezekana wewe matokeo unayajua, haiwezekani tunafungwa alafu unasema acha ituue. Oya, nilikuwa napitia wakati mgumu. Acheni mimi sasa hivi ni nauli na kutakata na kunenepa juu. Naposema mateso sasa basi acha tuenjoy kaka, tuna enjoy kweli. Mimi kigelegele wacha tuue, mimi sikuwa hivi. Kimwangalia unajiuliza huyu kigelegele mweupe au mweusi, maji ya kunde au vipi? Huyu ni mrefu au mfupi, mwembamba au mnene? Nilikuwa sieleweki. Lakini sasa hivi ukiulizwa kigelegele rangi gani? Maji ya kunde ndio. Kigelegele ni mwembamba ni mnene. Kigelegele amenenepa, amenenepa, amenawiri na kunenepa juu. Hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli changamoto zilikuwa ni nyingi. Hivyo wala mavigelegele sijui ni nini kama mwanamke sijui nini. Haya, lakini Mwenyezi Mungu ameweka hiki kitu kwangu mimi ili niweze kuwatumikia watu. Yawezekana asingenipa hiki kipaji, hata nikizungumza ushauri gani kukushauri usingenielewa, lakini kaweka kitu ambacho kwanza nimepewa kibali. Hiki ni kibali changu kwamba naposema kigelegele, kigelegele kasema nini? Na je, nini maana ya kigelegele? Ukikigonga kweli huyo ni kigelegele. Hivyo yote kwa yote fresh tu. Na niseme kuna jambo moja ambalo baba sitakuja kusahau. Da, ila mpira huu we acha. Kipindi hicho bado sijajulikana, bado nilikuwa na ndo nakipiga piga kigelegele nini kwenye mishemishe zangu, Yanga ikicheza ndo balaa. Sasa siku hiyo bwana, nisipigwe mbele ya mke wangu. Oya we acha. Lakini mwisho wa siku nilivyokuja tena Mungu kabariki, jamaa akaja kurudi tena ananiomba msamaha, tukaombana msamaha, na wewe jamaa yupo. Tukaombana msamaha, akafanya na sherehe. Ah bwana samiane nini? Alinizalilisha kiukweli. Niliumia sana. Wewe usiombe unapigwa makofi mbele ya mkeo wewe. Wewe. Acha. Basi lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akaendelea kutia baraka kwenye hiki ninachokifanya leo hii. Tunafanya matangazo ya makampuni tofauti tofauti, tunafanya matangazo ya biashara za watu nini, maisha yanaenda hivyo. Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto isipokuwa ni wewe kusimamia ndoto yako na kuendelea kujituma katika kile unachokiamini.
Kuna kipindi ambacho Clatous Chota Chama alikuwa kwenye mfumo, alikuwa kwenye moto mkali. Ushawahi kumwogopa Chama labda akicheza na timu yako?
Chama hajawahi kuperform vizuri kwenye mechi ya aina yoyote anapocheza na Young Africans. Hajawahi. Kwa hiyo mimi Chama na chenga yake moja ile kama Chiba. Yaani yule Chama ni kama wala kuambia nani yule? Yaani Chama anafanana na Simba yenyewe ilivyo. Simba imenyimwa. Simba ni kilema.
Ila hajanyimwa nini mwendo. Haipo hiyo wanaenda. Pepe pepe na wenyewe kwenye makundi mara wamo. Tena ndio kama Chama. Kwa hiyo mimi Chama hajawahi kuniumiza kichwa changu hata siku moja. Na hata ikitokea either labda akaja Yanga, basi watakaoumia ni wale ambao niseme wataumia Simba. Simba ndio watakaoumia wenyewe, kwa sababu wao ndio wanamtegemea na kila siku anawavuruga, wanajiona kama vile sijui kwani yeye huyo Chama kwanza ni nani? Who is Chama? Chama ni nani ambaye eti anakuwa mkubwa kuliko Simba yenyewe, anakuwa mkubwa kuliko Simba yenyewe? Why? Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi hajawahi kunishughulisha, hajawahi kunisumbua, hajawahi kunitafakarisha. Nikae nitafakari eti Chama sijui nini. Sasa hivi nina utajiri wa wachezaji wazuri kama wote. Nina Maxi Mpia Nzengeli. Nikianza kuorodhesha hata nitaje mmoja na yeye ataje mmoja, nitajikuta mimi bado naendelea, yeye kaishakata tamaa. Mimi kaka golini nina Djigui Diarra. Ninakuja nina Pacome Zouzoua. Kaka nina Baka. Kaka nina Mudathiri Yahaya. Kaka nina Sure Boy, nina Khalid Aucho, nina Yao Kouassi. Mimi huyo kaka. Babu tuna Kennedy Musonda. Sisi hao Maxi Mpia Nzengeli. Wewe nani uje ujifananishe na sisi? Hakuna timu ambayo inaweza kufanana na Yanga. Watabaki wao kutusindikiza sisi, na ndio maana wao wakaitwa wa mkiani, yani wa mwisho mwisho. Na Simba hata nani yao, kanuni yao nini sijui ni wanasemaga nini. Kwa mfano sisi daima mbele nyuma mwiko, wao wanajiita sijui nini nguvu nini, nguvu moja. Na ukirudi nyuma, Simba zamani walikuwa wanaitwa Queens FC, maana ya Queens ni malkia. Kwa lugha nyingine Simba ni malkia wa nguvu. Kwa hiyo tunaendelea tu, yani acha tusindikize sisi. Ni muda wetu, acha tutambe. Hata unapokuwa unatamba, unaambiwa biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi hapa mashabiki wa Young Africans tuna imani na timu yetu kutupa matokeo mazuri, na pia wachezaji wa kutupa matokeo mazuri yale tunao. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo.
Mwisho kabisa, kwa ufupi kabisa, wewe na Mlandege mna undugu wowote kutokea fainali ambayo ya Mapinduzi?
Mlandege kawa mla Simba. Toba. Yaani na kile ndo unajua Mlandege, ila nyie Mlandege mlinikosha kwa sababu kitu gani? Yaani mkaangalia hesabu zenu. Mmewapiga mpaka mmeendelea kuwavuruga hawa watu. Wamemondoa Fili, wamemondoa Baleke. Sasa tu wanamhukumu maskini Fili wa watu kwa kushindwa kubeba tu Mapinduzi Cup, kushindwa kumfunga Mlandege. Wanamuondoa Jean Baleke kwa kushindwa kumfunga Mlandege. Jamani nyinyi. Bwana, sisi na Mlandege sio kwamba tuna undugu sana, ila ni timu ambayo ipo visiwani na sisi tuko hapa bara. Tukikutana kwenye mashindano ya aina yoyote, wao watabaki kuwa kama Mlandege na sitabaki kuwa kama Young Africans. Yanga ni Yanga, Mlandege ni Mlandege. Isipokuwa hizi timu, huyo Mlandege mwenyewe akicheza na Young Africans, mashabiki wake watakuwa ni kina nani? Hawa hawa walio wapiga. Kama unabisha, waambie hao Makolo au Simba leo waite mechi ya kirafiki, au sisi tuite mechi ya kirafiki tucheze na Mlandege, uone kama watamshangilia Yanga. Wewe Simba sema ukweli, nyie mafutunyo semeni ukweli. Yanga aite mechi ya kirafiki hapa tu pale Benjamin William Mkapa Stadium at the pitch now. Aite mechi ya kirafiki na Mlandege. Nyie Simba niwaulize, je, mtamshangilia Yanga au mtamshangilia aliyewadunda? Mimi niishie hapo, tunahitaji majibu. Asante.